As we speak, nimetry kuangalia any update online about huyu Mkenya anaitwa Nduta mwenye alikuwa ameshikwa Vietnam, alikuwa didishwe jana, I think, ya Monday, but sijaona any update, sijui kama anyone ameona, but of course nimeona so many reactions za Wakenya. Wengine wanasema anastahili kurudishwa home, hafai kudedishwa, aliekelewa madawa, so many things. Of course story kaa hiyo ya kubebea msee, I mean it's ni kama ni ukweli, yeah, but sasa sheria ikikupata, ukipatikana na mess ni wewe umepatikana nayo, eh? Huwezi sema ati kuna mtu nimebebea. Mi wewe ukipatikana na ngori, hakuna nchi zingine hazikupei hiyo time ati tunaenda kufanya investigation, sijui uende uproduce mwenye alikupea hizi stuff umbebe. Umeshikanishwa na hii mess, wewe ndio uko na hii stuff, umeshikwa hapa hivi, investigation haichukui forever. Unajua kama huko vile huko Kenya vitu unajua zinadragiwa. Hapa ni one time papa, umepatikana nini, investigation, unakutana na kamba, na hiyo ni kitu obvious, ni kitu ina happen huku nje. It's only that most of Kenyans, and that's one thing actually me wish kama ni uwezani Wakenya wote wapelekwe out of the country wote tu, even for one month, watembee hizi nchi zingine waangalie city zinaraniwa aje, watu wana behave aje huku nje, alafu warudishe, because tunaweza shinda tukilia everyday government government, but acha tuseme nchi poa of course ni pioneer, ni government wanaunda good countries, but more so inhabitants wa hiyo country, citizens. Unajua some countries huwezi hata tema mate, unajua ukiwa umechew something vile na chew kitu hivi huwezi tema tu, leave alone vile Mkenya anaweza kunywa maji 1 liter of bottle atupe nje ya Burkina wakienda ushago, eh. Kuna country huwezi fanya hiyo mess. Turudi kwa historia ya Nduta. Kuna country zenye ukishikwa na madawa, ukifanya makosa kama kurape msee, ukidedisha msee, pia wewe utakutana na kamba, utadedishwa manze. Kama na shoot hii video nikiwa Kuwait, okay? Country kama hii ukipatikana umefanya hizi makosa, umededisha msee ile ya kutaka, utadedishwa pia. Umeshikwa na madawa, utadedishwa pia. Umeshikwa na umerep msee, utadedishwa, utahangiwa. Na hiyo ni kitu itafanyika publicly, eh. Kuna siku tu itafika, wewe pamoja na wakora wenzako wawili watatu, mmefanya ujinga zenu, munapelekwa base fulani hapo, mnahangiwa. Okay, najua ina sound something for those who don't hawako familiar na history, but ni history ya ukweli, eh? Wasee huwa wanahangiwa ukifanya makosa, hata ukuwe politician, ukuwe minister. Like 2 weeks ago kuna minister of defense hii area I think alikuwa ameiba doo or something, alikuwa na mess kwa ministry yake, alishikwa, ako ndani. 2 weeks, no, one week ago, former president wa Philippines sijui alikuwa anauza madawa, alishikwa, ako ndani. Unajua wa South Korea ali mismanage something, alishikwa, ako ndani. Minister, some other minister wa China alishikwa, ako ndani, hata anaweza dedishwa. Hizi ni vitu ziko public, unaweza angalia, unajua. But sisi tukiwa Kenya tunasikia ai, kuna msee ai, Nduta atahangiwa, serikali ai, ai, hii ni noma, hii ni noma, yeah? Ni noma kwa mind zetu, but hizi ni vitu obvious huku nje. Hmm? Hizi country yenye mtu mnatamani kuenda kutafuta mavisa nini nini, zina sheria zinafuatwa, na sheria zikifuatwa inamaanisha kuna place ukikanyaga utakutana na kamba. Kuna zile mess ukifanya utapatana na kamba, utahangiwa, and that's how a great nation inakuwa built. Okay, hata kama ni politician ukifanya ukiiba pesa, hakuna story ati wacha tufanye investigation, wacha tupe one year, tupe 10 years tufanye hivi. Hakuna mse, unajua mtaani unapata Msee mdosi tu ama politician amedidisha msee on camera. Hmm? Tunajua, tunawajua. Kuna wasee wameshoot wasee on camera. Unasikia kuna investigation ingine inaenda kufanya na evidence iko on camera. Investigation 1 year, 2 years, 3 years, unasikia hii haja wa settle hii story out of court, oh, victim amemsamehea, who are we to kusikia vibaya on behalf of story mob. But hizi story mob ziko zina happen tu ukiwa Kenya, ukiwa nje, ukiwa some countries, kuna zile vitu wameweka straight, hii na hii na hii, ukikanyaga hapa unakutana na kamba. So sijui, sijaona any update about Nduta. Sijui kama watamwachilia ama kuna any diplomatic exchange ita happen, Ruto atume and I don't know what will happen. I don't know if washamdedisha, like sina idea, but what I know is hizi ni vitu zina happen. So Kenya, just mezeni your, inaitwaje, bitter pill. Yeah, na open nini, angalia hata internet iko sahi, mnaweza angalia watu wengi wana angalia kama Kuwait, kwa mfano wasee wenye huu mado makosa zenye wamedu na ina year, like wasee wana mado maybe three times, eh? Hizi ni vitu zina happen, so take your time, angalia, and maybe if maybe tunaweza, of course constitution yetu sasa iko developed, haturuhusu kuhang wasee, but tunaruhusu kushika wasee kuweka ndani. Tuko na EACC.